Kwa form 6 kama sikosei. Yule binti bwana, nikapewa taarifa kama yule binti ni mjamzito, ana mimba, alafu na ile mimba sio ya kwangu.
Ati
Mimi niko shule, nyuma binti ufanyaje? Ana mimba. Alafu na kitu kibaya zaidi, nilikuwa nakaribia kufanya mtihani wa NECTA, mtihani wa mwisho,
unapewa taarifa bwana, mpenzi wako mjamzito.
mjamzito. Alafu sasa ubaya sasa, ukitaka ujue mapenzi ni upuuzi muda mwingine. Aliyokuja kumpa ujauzito ni bodaboda mmoja hivi ambaye alikuwa ananibeba mimi na yeye, tunatoka nyumbani tunaenda shule.
Eh? Sema kweli.
Bro, nililia sana.
Yaani, yule bodaboda ambaye alikuwa anakubeba wewe.
Na yeye ananibeba mimi na yule binti anatupeleka shule. Alafu yule yule bodaboda, mimi niko zangu shule, yani niko advance hapo ndo form 6 tunakaribia kufanya mtihani wa mwisho wa NECTA. Ndio nikapata taarifa yule bodaboda amemtia mimba mpenzi wangu. Bro,
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
ngoja nikwambie kitu brother. Mapenzi yanaumiza. Mapenzi yanatesa. Mapenzi yanaumiza. Unajua kwa nini? Mapenzi yale yanaiteka saikolojia yako.
We.
Na hakuna kitu kibaya duniani kama kuumwa kisaikolojia. Unaweza ukafanya kitu kibaya. Sema kitu kimoja ambacho mimi nakishukuru. Nilipata kitu kinachoitwa counseling. Nilipata counseling na nilikuwa na upendo na marafiki zangu. Wakaniweka karibu, nikaheal, nikawa fresh. Lakini I'm telling you bro, love is pain. Mapenzi yanaumiza sana. Sikufichi. Yaani nililia mtoto mzuri. Yaani nililia mtoto wa kiume kama mtoto mdogo. Bro, sitaki kukumbuka sana. Sitaki kukumbuka sana. Ila niliumia na nililia sana.
Labda unaweza kushare na sisi kwa mara ya kwanza unampata huyo binti mpaka mnakubaliana, ilikuwa kwaje kwani?
Kutokana na mazingira ambayo nilikulia mimi, naweza nikasema nilianza kuyajua mapenzi mapema sana. Toka nikiwa form 3. Kwa hiyo nilimpata katika mazingira magumu ya shule.
Huyo binti?
Nilimpata katika mazingira magumu ya shule. Toka deti hadi nafika form 6. Yaani tulipitia maisha magumu sana mtihani. Yaani nikisema maisha magumu, unajua yeye kidogo kwao walikuwa wanajiweza. Alafu ukiangalia mimi kwetu ni pabaya. Yaani ni mtoto wa kimaskini. Kwa hiyo tuliishi maisha fulani, mimi na ofa mapenzi alafu yeye ananufaika na furaha yangu. Kwa hiyo nikamtengenezea mazingira, nikamwaminisha kama mapenzi ni kila kitu kuliko kitu chochote. Na akaniamini. Tukapitia vigingi vingi hadi wazazi wake, wazee wake wanasema hawatakupeleka sehemu yoyote. Huyo ni maskini, fukara, hana chochote.
Wazazi wake.
Wazazi wake. Lakini kutokana mimi nilimwaminisha yule binti kama mapenzi yana nguvu, akawa ananipenda na mimi nikawa nampenda. But the wonderful enough, sijui nini kilitokea rafiki yangu. Niko form 6 kama sikosei. Yule binti bwana, nikapewa taarifa kama yule binti ni mjamzito, ana mimba, alafu na ile mimba sio ya kwangu.
Ati
Mimi niko shule, nyuma binti ufanyaje? Ana mimba. Alafu na kitu kibaya zaidi, nilikuwa nakaribia kufanya mtihani wa NECTA, mtihani wa mwisho,
unapewa taarifa bwana, mpenzi wako mjamzito.
mjamzito. Alafu sasa ubaya sasa, ukitaka ujue mapenzi ni upuuzi muda mwingine. Aliyokuja kumpa ujauzito ni bodaboda mmoja hivi ambaye alikuwa ananibeba mimi na yeye, tunatoka nyumbani tunaenda shule.
Eh? Sema kweli.
Bro, nililia sana.
Yaani, yule bodaboda ambaye alikuwa anakubeba wewe.
Na yeye ananibeba mimi na yule binti anatupeleka shule. Alafu yule yule bodaboda, mimi niko zangu shule, yani niko advance hapo ndo form 6 tunakaribia kufanya mtihani wa mwisho wa NECTA. Ndio nikapata taarifa yule bodaboda amemtia mimba mpenzi wangu. Bro, nililia.
Yaani namna ile feeling ilikuwaje ulivyopigiwa simu kwamba bwana yule bodaboda aliyekuwa anakubeba wewe na mpenzi wako amempa mimba mpenzi wako? Yaani ulivyopokea tu ile call, labda ile yaani ulishtuka kiasi gani?
Sometimes naweza nikawasema kama serikali wana akili nyingi sana kusema wanafunzi wasitumie shule, yani wasitumie simu shuleni. Mimi nilikuwa natumia simu kwa wizi maisha ya advance. Alafu nilikuwa nawasiliana na washikaji wa mtaani. Sasa kuna muuni wangu mmoja huyu, sijui kujua situation, mimi nampenda vipi yule demu. Yeye najiandaa kwenda prep ile saa 2, nimekula nini, najiandaa kwenda prep, kwenda kujiandaa. Nafikiri watu mashuleni wa mabwenini wanalijua hilo. Najiandaa kwenda prep.
Naona call ya muone. Nikaamua kujibanza kidogo kwa sababu mazingira ya Mtwara kule, yani utakuta shule fence yake ni mikorosho tu. Nikawa nimejibanza naongea naye mshikaji. Akaniambia, wewe mwanangu, nataka nikupange. Kuna nini? Akaniambia, mwanangu, demu wako. Demu wangu ana nini? Yaani nilivyomwambia demu wangu ana nini, mshikaji akaanza kushtuka. Nikasema hapana, there is something. Ngoja nimhoji huyu mtu. Akaniambia, mwanangu, lakini usinimind, usikasirike, hata usimpigie simu, usimfokee wala nini. Sawa, niambie kuna nini? Yaani nina shauku ya kutaka kujua. Akaniambia, bwana, mpenzi wako ni mjamzito. Bro, nikamwambia, umesema mjamzito? Nikaanza kucheka. Nilicheka jamani, ananiuliza kwa nini? Nikamwambia, mwanangu, kwa serious bwana, anakuaje mjamzito? Mwanangu serious, nakwambia mpenzi wako mjamzito. Mshikaji akakata simu. Nikasema hapana, siwezi kuvumilia. Nikamvutia waya bi mkubwa.
Mama yako mzazi,
Mama mzazi, nikamvutia waya. Nikamwambia, bi mkubwa, naomba unisaidie kuniambia. Alafu uzuri ni kwamba zile kashikashi zinatokea nyumbani, bi mkubwa si alikuwa anajua.
mama yako ambaye upo kwenye mahusiano.
Alikuwa anamjua yule binti na hakutaka kuniambia. Nikambembeleza sana, nikambembeleza sana. Na mama najua huyu mtoto anataka kufanya mtihani wiki ijayo. Hapana, mbona ipo kawaida? Nikamwambia mama, mimi nafikiria unipendi. Sasa katika kitu ambacho mzazi ukimwambia anaumia, ukimwambia sikupendi. Yani hunipendi. Nikamwambia mama, utakuwa unipendi. Kama unanipenda utaniambia ukweli mwanao. Yaani bora uniambie ukweli, niumie dakika mbili, nitulie, nifanye mtihani kwa amani. Kuliko unanificha, najua mama unanificha na hunipendi na yule mpenzi wangu anipendi. Mama akaanza kulia. Mimi niliposikia tu kwikwi ya mama ya kulia, nikakata simu, nikajithibitishia, nikasema kweli huyu binti ana nini? Ana ujauzito bro. Nilistaki hivi, nimekata simu, nimesimama hivi kama dakika 5. Yaani pale siko mimi tena yani. Sijajua pale alikuwa Yuzo au alikuwa mtu gani. Nimekuja kupata yani kupata tuseme ile ya kujijua mimi niko wapi. Nasikia kelele, oya teacher anakuja, anakuja washikaji. Unajua ile teacher akija watu mnaficha ficha simu nini. Nikashtuka, kumbe niko sehemu fulani. Nikashtuka, nikasimama. Kwani niko wapi hapa? No. Yaani jibu la kwanza lilikuja machozi. Ile simu ilinidondoka tu chini pa, nikaondoka zangu. Sijui kama nimedondosha simu, sijui nimedondosha madaftari, narudi bwenini. Yaani natetema, machozi yananitoka tu, washikaji wananiuliza inakuwaje. Pale nataja tu jina la yule binti. Sitaki kumtaja kwa sasa hivi kwa sababu ni mke wa mtu, kwa na maisha yake.
Yaani hapo kaanza kusema Amina, Amina kweli Amina, si ndio?
Mimi hilo jina sijalitaja, nalitaja jina lake tu hapo. Alitaja, washikaji wananiuliza nini, amefanyaje? Amekufa? Nikamwambia hamna. Nalia, nalia. Washikaji wakaniambia, ndugu yangu, leo ngoja tukakwambia ruksa kwa patron, hakuna kwenda prep. Wakaenda kuniambia, akaniambia bwana Yusufu anaumwa, hawezi kwenda prep. Kwa hiyo nataka tubaki naye tumfariji kidogo. Huwezi amini bro, ile nililia usingizi yani haukupatikana ule usiku. Asubuhi washikaji wanaenda darasani, mimi nimelala tu. Sijapiga mswaki, sijanawa uso, mchana mzima sijala. Yaani nawaza imekuwa kwaje, nikaanza kurecall matukio yote ya nyuma nilikotoka na yule binti. Ila ndo hivyo akatokea kutokea, mwisho wa siku Mungu bwana, ukimtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kila kitu kinakuja sawa. Nikamuomba sana Mungu, nikaswali rakaa zangu mbili za kumuomba Mungu aninusuru kwenye ile swala. Huwezi amini, nikafanya pepa, nikafaulu, maisha mengine yakaendelea.
Ilikuwa mwaka gani?
Ile ilikuwa 2000, yani alivyoniacha ilikuwa 2017.
2017.
17, 16, 16.
Ulimpataje huyo binti kwanza? Ni namna ulivyomtongoza na nini?
Sasa
Sawa. Yaani labda kwa mara ya kwanza binti anasema kwamba nimekubali kuwa na wewe Yuzo, alikwambia neno gani?
short ya kuniambia kama nimekubali. Yaani mahusiano yangu mimi na yule binti alikuja automatic.
Yaani chanya na hasi zikavutana.
She was my best friend. Yani cha kwanza, she was my best friend. Alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Yaani mtu ambaye namshirikisha mambo yangu, matatizo yangu.
Alikuwa ni binti wa pale pale mtaani ama
Ni mtaani, yani ni jirani, yani tunatazamana hivi.
uliingia kwenye mapenzi na jirani?
Na ni jirani, ndio maana nikawa nakwambia tulikuwa tunabebwa na bodaboda pale tunapelekwa shule wote. Yani she was my best friend in short. Yani alikuwa ni rafiki yangu sana. Na sababu ya kwanza mimi kuwa na mahusiano na yeye ilitokea automatic. Kama sikosei ilikuwa kwenye kipindi cha mid term ya mwezi wa 3 kwenye mitihani ile pale. Nilianza kuumwa. Yaani nilianza kuumwa na malaria tu from nowhere hadi nilizima yani darasani tunafanya mtihani. Nikapelekwa zangu hospitali.
No. Kwa hiyo kilichotokea, yani mimi nashangaa nafumbua macho, my best friend huyo amekaa hapa, rafiki yangu.
Tayari.
Yani na yeye ameacha mitihani, amekimbilia ule msafara ulionipeleka mimi wapi? Hospitali. Na yeye hakufanya mitihani. Kwa hiyo nimekuja kuzinduka huyu hapa. Kwa hiyo yani alinifariji sana, niko wapi hapa? Ananiambia tulia, afu na muda huo mzee yuko pembeni pale anaongea na daktari. Anamshtua, baba ameamka.
Okay, sawa.
No.
Baada ya kutoka sasa sawa. Baada ya kutoka shule sasa ukaenda nyumbani. Ukathibitisha kwamba kweli mpenzi wangu ni mjamzito, amepewa ujauzito na bodaboda ama amepewa mimba na bodaboda wangu. Ulipofika kule nyumbani kwa binti, situation ilikuwaje?
Sasa labda tuseme yani kitu kilichoumiza zaidi, kilichoniumiza zaidi, nimetoka shule nimemaliza mitihani, nikasema nipate resting time kidogo Dar es Salaam.
Kilichokuumiza zaidi?
Nikaja huko na ndugu zangu, nikaja Dar kwa ndugu zangu nikaja hapa nikasema nitafuta hata utulivu wa wiki mbili wiki tatu, alafu nirudi Mtwara.
Ukaja Dar kutoka Mtwara sasa.
Nimekaa huku kama nusu mwezi hivi kama sikosei, kama wiki mbili.
Hapo kwa hiyo haukwenda kumuona binti, ulikuja Dar upumzike.
Kwa sababu nilikuwa nimevurugwa, nikasema ngoja kwanza nikarefresh kwanza Dar es Salaam, nikaja huku. Ni kweli nilipumzika kidogo. Nilivyorudi Mtwara, mwanangu, huwezi amini, ile siku nafika. Sasa kesho yake ndo siku ile bodaboda anamuoa yule binti. Yaani mimi nimesema nimekimbia tatizo, kumbe nilikuwa nakuja kulisikilizia tatizo. Nafika nyumbani ndo nalikuta tatizo limeongezeka. Yaani ile nashuka tu na bodaboda, yani nimeshuka stendi na bodaboda amenibeba hadi nyumbani. Nimefika, yaani unajua uzuri pale kuna miti fulani tunaita mi Christmas kama unaipata. Inatoa maua mekundu mekundu. Yule binti amekaa pale nje anachora piko hivi za harusi ya kuolewa kesho. Unapita pale kwa una pikipiki vuvu unaingia nyumbani. Siku ya pili ndoa inafungwa saa 10 jioni. Nakumbuka nilikuwa nipo kwenye TV naangalia sinema zetu. Nikigeuka hivi nachungulia, yani siamini tukio linatokea. Nageuka narudi, mwanangu hadi wanakuja wale mashehe mabodaboda hivi. Wanakuja pale, dua inasomwa, mwanangu mimi nimekaa pale naangalia nashuhudia, yani nachungulia dirishani kama hivi.
Mpenzi wako anaolewa.
Mpenzi wangu anaolewa. Ndio likaja, yani hilo ndio lilikuwa pigo nyingine. Nikasema hapana, siwezi kukaa kuvumilia.
Okay. Labda wakati ule bodaboda anawabeba we na mpenzi wako, labda wote mlikuwa mna share kwa yule binti mapenzi.
Hapo sijui kama tulikuwa tuna share. Lakini mimi yule bodaboda, afu bodaboda wenyewe alikuwa ni mshikaji wangu.
Kwa hiyo mshikaji wako alioa mpenzi wako,
Ya, mshikaji alimuoa demu wangu.
rafiki kabisa.
Ni rafiki, ila sio mshikaji wa karibu sana, ila ni mshikaji.
Uligundua nini sasa baada ya rafiki yako kumwoa mpenzi wako? Ulijifunza nini sasa kikubwa zaidi ambacho mpaka sasa hivi kinakupa manufaa?
Kutowaamini sana watu. Yaani kumwamini mtu sana nacho ni kipengele. Muamini mtu kiasi, usimwamini mtu kupitiliza. Kwa sababu mtu ukimwamini sana, ukaanza kumwambia kila kitu chako, anatumia madhaifu yako kuja kukuangamiza. Ndio nilichojifundisha mimi. Kwa hiyo kwa wakati ule aisee, sikuwa mimi.
Nadhani mtazamaji umesikiliza story ya Yuzo. Amezungumza kwamba rafiki yake ambaye ni bodaboda aliingia kwenye mahusiano na mpenzi wako, au sio? Sasa cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Labda mpaka sasa hivi tunapozungumza, huyo mpenzi wako ambaye aliolewa na rafiki yako kabisa, sasa hivi ana watoto wangapi?
Wawili.
Ana watoto wawili.
Na watoto wawili.
Namba yake unayo? Mbona umecheka?
Namba yake ninayo.
Huwa mnazungumza nini kikubwa zaidi?
Lakini unajua, alafu huwezi amini, mwezi uliopita tu ndo nimepata namba yake.
Ulitafuta?
Sijaitafuta.
Ulitumiwa?
Alinitafuta.
Yeye mwenyewe amemisi nini?
Yeah. Of course, yani kitu ambacho yeye aliniambia kikubwa. Aliniambia tu nimekuona kwenye tamthilia ya Danguro, kwenye I Hate Love, nimekuona bwana. Hongera kwa kazi nzuri, nikasema asante. Sasa unajua ukitaka ujue wanawake bwana nao ni kichefuchefu. Yaani ikawa zile sana anaanza kunikumbusha, hivi kweli unakumbuka tukio fulani? Yaani anaanza Kunirudisha moment za kitambo.
Kurudisha moment zenu.
Yeah, anirudishe nyuma, yani mimi nikiona naanza zile story, subiri kidogo bwana, naenda kushoot, yani najipa ubize kidogo ili nitengeneze distance. Unajua mke wa mtu yule.
Okay. Sasa sawa. Mpenzi wako baada ya kufunga ndoa ama kuolewa na rafiki yako, na sasa hivi umezungumza kwamba takriban miaka miwili ama no, miaka kama toka 2016 kumi na ngapi?
17, yani alivyoolewa ni 2017 ndo aliolewa.
Okay. Mpenzi wako aliolewa na rafiki yako. Labda ulishawahi labda kushiriki tendo la ndoa na huyo binti akiwa na rafiki yako?
Yani wakati ameolewa, yani kitu ambacho sijawahi kubahatika hata kukifanya ni kuwa naye karibu toka aolewe. Kwa sababu mimi nakumbuka baada ya lile tukio la kuolewa, mimi nikamtafuta mama kwa sababu mama yangu yuko Mozambiki.
Kwa hujawahi kukumbushia?
Mama yangu mimi yuko Msumbiji, kwa hiyo nikamtafuta mama kwa nguvu zote, akanisafirisha nikaenda kule. Hadi majibu ya form 6 yalivyotoka, mimi nikarudi, nikafanya mipango, nikaenda chuo.
Ni kwamba hujawahi kukumbushia, labda hamjawahi kukumbushia mapenzi yenu?
Ndio ninavyokuambia, yani from hapo sijamtafuta, ndo amekuja kunitafuta wiki mbili zilizopita baada ya kuona kazi zangu.
Wewe juzi hapa ndio nilikutafuta.
Akanitafuta namba ngeni nani? Wewe sauti toi jui. Mimi nikamtajia jina ndo wewe. Bwana hongera, nimeona kazi zako. Yani vile yani anakuja. Sawa, nilipoanza kumpa room tu kwanza kuchat anaanza kunirudisha nyuma.
Umegundua nini ndani yake? Ana mpango wa kurudi kuachana mmewe ama
Unajua bwana, wadada bwana wana changamoto zao. Nilichokigundua mimi, yani nikimpa room sana ya kuchati naye, kuwasiliana naye, anataka kunirudisha nyuma, anataka kuniingiza majaribuni.
Jina lake linaanzia na herufi gani? A, B, C, D, E, F, G.
Sasa kitu ambacho kijui, yule mwanamke bwana, mimi jina langu linaanza na Y, afu yeye jina lake linaanza na W.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.